Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Engineer Hersi ametoka kupongezwa kutokana na kuwa nafasi ya ile ya FIFA ambayo ameteuliwa pamoja na viongozi wengine tuliwaona pale, viongozi wa timu mbalimbali, viongozi wa Azam FC, viongozi wa Singida, KMC na timu nyingine, lakini pia mashabiki wa Simba walikuwepo basi milioni. Mandala, wewe ni shabiki wa Simba na kitu ambacho amekifanya Engineer Hersi ni kitu kizuri, haukuona haja ya kwenda kumpongeza?
Kwanza sikuona viongozi wangu wa Simba kuwaona pale. Viongozi wa Simba uliwaona?
Sijawaona.
Hujawaona? Nawapongeza viongozi wa Simba kutokuhudhuria.
Kwa nini?
Ya, kwa sababu kubwa ya msingi, kwa sababu cheo kweli ni kikubwa kama kweli engineer kateu.
Kwamba kwa nini kama una uhakika nacho?
Mimi sina uhakika kwa sababu mimi naamini duniani tunaishi kwa ajili ya page. Yaani Yanga wana page yao, Simba wana page zao, umeelewa bwana? Yaani unapoongelea labda TFF wana page, ngoja nini nani CAF,
FIFA wana peji.
FIFA wana page, si ndio? Ngoja kidogo hapa mwandishi nichomeke kidude ili nipate vizuri.
Chomeka?
Nachomeka kidude. Hiki kinachomekwaje hiki?
Haya. Fanya kama kwa gundi.
Kama hivi kama na nini hivi, si ndio? Kama najikaba hivi, alafu hiki nakichomeka kwa hivi.
Kipandikize tu hapo.
Hapo.
Mambo ya sumaku.
Sasa hapo unanipata vizuri.
Unyama.
Fresh. Tunaendelea. Na nawapongeza viongozi wa Simba Sports Club kwa sababu sikuona haja viongozi wa Simba kwenda kuhudhuria na kwenda kumpongeza Engineer Hersi kwa sababu kubwa, mimi naamini kila taasisi ya dunia kisasa ina page official ambayo page inatoa taarifa maalum ya kitu fulani. Mfano leo hii Yanga wamsajili mchezaji, hata kama romance zinatembea mtaani Yanga amesajili, hatuwezi kuamini mpaka tuone page Yanga imefanya nini?
Imepost.
Imeposti. Leo hii tusikie Simba imemleta mtu, hatuwezi kuamini mpaka tuone Simba imefanya nini? Imeposti. Sasa mimi leo siwezi kuamini ikiwa sijaona page ya FIFA ikiwa imeposti. Yeah.
Kwa bado una uwalaki.
Wewe kwa nimekwambiaje? Dunia ya sasa hivi, dunia ya kidigitali, kila taasisi ina official page. Kuna romance zinaendelea, mtu huwezi kuamini mpaka uone katika official nini page. Kwani wachezaji wangapi walihusishwa na Yanga hakuja? Page ya Yanga hajaposti. Wachezaji wangapi wamehusishwa na Simba hakuja? Lakini Simba kiposti kwenye page tayari, si ndio? Na ndio maana nimesemaje, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini na kumpongeza Engineer Hersi, kwa sababu sikuona page ya FIFA wala sikuona page ya CAF kumpongeza wala kumposti.
Hii ya kuwa na uwalaki ni kwa engineer peke yake au mpaka wale Skare pamoja na Neema ambao wote wameteuliwa na FIFA?
Kama inawezekana page imeposti, mimi naweza nikaamini.
Kwani maana
Unajua sisi kuna vitu tunaishi sisi hapa Tanzania. Kuna vitu tunaishi. Kuna upande unaamini, kuna upande uamini. Leo hii nikuulize wewe, Simba tungetangaza kwamba tumemleta mchezaji fulani afu hujamuona kwenye page, wewe ungeamini?
Singe.
Umeelewa vizuri eh? Ukiongelea kwenye swala la kuongea ubarua, ndio maana sikukataa moja kwa moja kama engineer kateuliwa hajateuliwa. Ila nimesema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Mimi ninachokijua, this is the competition of business. Yeah. Kama hujui labda nafungue masikio.
Kwa hiyo wanashindana na nani sasa akina Engineer Hersi?
Yeah, swali zuri. So Engineer Hersi, unapoongelea Haribu GSM, unaongelea au unapoongelea engineer unaongea ubavu wa kushoto au ubavu wa kulia wa GSM. Si ndio? Kwa hiyo this is the competition of business. Hii ni biashara na ndio maana Yanga hafla haziishi. Kuna kitu nataka niwafundishe nyinyi leo waandishi pamoja na watu wa nyuma kwa muelewe hiki kitu. Mnatakiwa mkielewe. Competition of business kwa nini? Kuna Simba, kuna Yanga. Ukiangalia bidhaa wanazotengeneza Yanga au GSM na bidhaa wanazotengeneza mdhamini wa Simba vinafanana. Kwa hiyo mimi nampongeza labda engineer au GSM kujua kupambana kutengeneza kutangaza bidhaa zao. Na ndio maana Yanga hawaishi na vitafrija vishughuli. Yaani lengo lao brandi, kutengeneza brand ya bidhaa zao. Ndio maana unaweza ukashangaa Yanga anatoa pongezi sisi za nini, wanaita waandishi, wanaita wanahabari wakubwa, wanaita wakongwe kuja kutengeneza nini? Brand. Umeelewa? Msimu uliopita Engineer Hersi tumeambiwa yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Na amesema jana vimeanza kufanywa kazi kila ambacho klabu zozote ambazo zimecheza hatua hizi za awali wanaingiziwa $50.
Kila mtu. Na jana pale Popati, makamu mwenyekiti wa klabu ya Azam amethibitisha hilo kwamba Asa au Aka wamefanyia kazi vizuri na wao wameingiziwa hiyo dola 50 kutokana na mchezo ile ya kwanza ya kufuzu hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Sawa. Mimi hoja yangu ya msingi au lengo langu kubwa naongelea hapa. Kiongozi bora ni kiongozi ambaye anasimamia kazi yake na misingi bora hiyo kazi anayoifanya. Msimu uliopita Engineer Hersi yeye alikuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Nakosea?
Ndio.
Katika matukio makubwa ya Afrika ni fainali za CAF, iwe klabu bingwa na shirikisho. Au nakosea? Katika, narudia tena kauli kwa umakini unisikilize.
Nakusikiliza Manara.
Katika matukio makubwa barani Afrika kwenye masuala ya kimpira ni fainali ya klabu bingwa na fainali ya shirikisho, ndio matukio makubwa barani Afrika. Na kuuliza swali wewe mwandishi, msimu uliopita fainali zimechezwa mbili, klabu bingwa na shirikisho, ambaye mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ni Engineer Hersi, na klabu moja hapo imetoka katika ardhi yake aliyozaliwa yeye ndio inashiriki hiyo michuano. Tunamuona rais wa mpira barani Afrika yupo. Je, Engineer Hersi mwenyekiti wa vilabu ulimuona katika fainali ya Simba na Berkane?
Labda hakupewa mwaliko.
Sio mwaliko, yeye ni mwenyekiti. Hivi unanielewa? Moja ya kazi yake ndio hiyo. Moja ya kazi ya mwenyekiti ndio hiyo. Kitu nachokisimamia, vilabu vinavyosimamia vinacheza fainali, tukio kubwa katika dokumenti za, katika ofisi za CAF. Katika vitu vikubwa ni fainali za CAF. Engineer ulimuona? Haya, leo hii mimi nitaamini nini kateuliwa CAF? Sijui FIFA. Kwa hiyo sisi kama wana Simba au mimi binafsi, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kumpongeza na kumsupport.
Kama yeye amenaniliwa.
Ya, nikishaona peji zimeposti, dunia imeongea, naamini kweli. Umeelewa vizuri. Lakini sisi, mimi binafsi siwezi kuamini kwa sababu hawa Yanga walishakujaga na kauli sisi kutuaminisha katika peji yao kwamba imemsaini Bernard Morrison miaka miwili. Kumbe uongo, mwaka huo kasajiliwa na Simba.
Manara, tukirudi katika timu zetu zinakwenda kucheza mchezo wa pili wa kufuzu, lakini tunaambiwa Young African yeye endapo akishinda mchezo ambao unafuata katika zile renki za CAF anakwenda kuwa namba 9 barani Afrika kutokana tu na mchezo ambao kama akishinda mchezo unaofuata. Uone kama anawasogelea hivi suni anawapita mlipokuwa.
Kumpita Simba ni kitu kigumu. Msimu uliopita itakuwa Yanga ashinde mechi hiyo, ampite Simba.
Moja.
Alishinda, alipita. Kumpita Simba ni kitu kigumu katika ardhi zetu sisi ya Afrika yote. Simba shajitengenezea mabawa yake. Akishinda mechi Yanga anakuwa nafasi ya 9. Muda huo Simba ipo nafasi ya ngapi? Ya 6. Nafasi 3 nyuma. Bado Simba bado anaendesha nini lile gurudumu. Na naamini, narudia, naamini Yanga hatoweza kumpita Simba kwenye renki za CAF hata mara moja.
Wewe.
Yanga hawatoweza. Ujue kuna kitu sisi tumejitengenezea Simba, nyaba ni waandishi mashina ukielewa. Sisi Simba tumejitengenezea ufalme wetu kule kimataifa kwamba sisi tunajua tupite njia gani, tupite hapa, tuende hapa, tuingie hapa.
Mtokee wapi?
Yeye tuingie hapa, tutoke wapi? Sisi mpaka sasa hivi tushaona. Ndio maana ule msimu uliopita kipindi tunaenda kufika kichaka, tunaenda kufika kichaka, tunaambia nyinyi watoto wadogo.
Hamwezi mkatufikia.
Hamwezi kufika. Hoja sisi tulifanya nini? Waulize wenyewe wanajua tulichokifanya.
Mliwakata jukwaa.
Wao waulize tulichokifanya. Wafikiri wametolewa na Waarabu. Sisi ndio tumewatoa Yanga, sio Waarabu.
Kumbe ndio wabaya wao.
Sasa kwa mimi leo naambia ukweli. Yaani kama unataka umguse Simba, umguse Simba kwenye renki za CAF, ndio utamjua Simba na upande wake wa pili. Ule msimu uliopita kilichomtoa Yanga kwa sababu halitaka kumgusa Simba kwenye renki za CAF.
Kasema usinitanie mimi.
Tukafanya ubaya ubwela. Tukafanya bubaya ile exchange. Kuna kitu kinaitwa nini?
Exchange.
Exchange ndio kitu ambacho tumechokifanya. Kwa hiyo mimi nawasihi wana Yanga wanapoenda kucheza klabu bingwa, vichwani vyao wawe na neno linaloitwa Simba Sport Club katika vichwa vyao.
Kwamba ndo role model wao.
Waikumbuke, yani waijue kwamba Simba hataki kuchafua historia ya mpira wa Tanzania katika vilabu vya Afrika, kwa sababu sisi tushatengeneza status kubwa klabu bingwa. Najua kwa nini naongea hivyo? Najua Yanga msimu huu hawatofika popote. Huu msimu Yanga hawatofika popote. Na ndio maana hata ukitaka kuamini, ndio mara ya kwanza Yanga wanamsajili kocha msaidizi anashangiliwa kuliko kocha mkuu.
Kwamba hawana imani na Romain Folz.
Nikupe kidogo hapa story ya Romain Folz.
Roman
Nani Foili sijui huyo. Huyo Foili si Folz huyo. Huyo Romain Folz. Alitaka kuvunja mkataba. Yanga alitaka kumvunjia, sio yeye kuvunja. Akadai milioni 100. Yanga alishindwa kumpa milioni 100. Kwa hiyo alichofanya wamembakisha, ila akaamua kumfanyia nini ubaya ubwela. Wamemletea kocha msaidizi mkuu.
Kwa kumbe ndio kocha mkuu.
Anaitwa kocha msaidizi mkuu. Yaani maana yake kocha msaidizi anapanga koni. Ila cha ajabu Romain Folz ndo anapanga koni katika viwanja vya mazoezi. Kama unabisha tembelea katika mazoezi ya Yanga, Romain Folz ndo mpanga koni, si ndio? Kwa hiyo Yanga wenyewe wanajua msimu huu kikosi chao cha kisajili kwanza kiko sawa. Yaani hauwezi kumwacha Aucho unamletea Kante ambayo Kante anawekwa benchi na Andambwile. Alafu tegemee eti upate ukashiriki michuano ya kimataifa, eti ufanikiwe uperform kiwango kikubwa ufuzu hatua za makundi. Huu msimu Yanga hawezi kuingia hatua za makundi. Yanga ingii makundi.
We Mandala.
Nyinyi nisikilize. Nisikilize mimi kauli.
Akiingia makundi.
Narudia hii kauli, isikilize kwa makini. Mimi je mpira nimesomea. Alafu kumbuka mpira is mathematics and science, is a football.
Kwa hiyo vyote unavijua hivyo.
Nisikilize vizuri. Nitasababisha niingie deep kidogo. Yanga msimu huu hawawezi kuingia makundi because decline of performance of Young Africans imeshuka.
Performance yao imeshuka.
Yaani Yanga wanacheza mpira avieta vishada. Pira limeenda hivi.
Haueleweki. Bila gimbi.
Vieta ile kindege kile ndio pira yao, pasi zao. Yanga wamesajili wachezaji wenye viwango vya chini. Umeelewa?
Ambao hawastahili kuwa Yanga.
Poor player performance on the pitch.
Kuwa
Poor player performance.
forward.
Yaani kiwango cha chini ambacho kimeshindikana. Yaani Yanga leo hii ukifanya compete ya Simba tufanye competition tulinganishe baina ya Yanga na vilabu vingine. Tuwachambue wachezaji mmoja mmoja. Simba ina wachezaji wenye quality kubwa. Tumesajili vizuri. Wao ukiangalia ameenda kuchukua wachezaji wa mafungu. Mchezaji ambaye anabeba Yanga ni mmoja tu, Pacome Zouzoua. Basi.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.